Issa Tambulo inakuuma. Umeenda China tu umesikia mtanika trend umechanganyikiwa. Tubadilishane basi magari na msanii, nipe magari yako yote na nyumba zako za Tegeta kwa zinazojaa maji. Kula msanii Issa si mnafiki. Yaani ukila jioni anakula vyukwe. Sasa wewe kamshindwa China utamweza wewe Issa? Unaona vyuku kienyeji. Kula mwanangu. Jioni saizi gari inaoshwa, msanii anakula vyuku. Basikeli yake ya mazoezi ile pale. Issa leo inamuuma msanii. Oh, msanii mbona nimeondoka na trendi? Sasa Issa unataka kufanyeje? Acha roho mbaya kikorosho. Umeenda China hujawahi kubadilisha laba wala fulana. Watu hadi wananitumia huku status, ndugu yako vipi? Mimi nashindwa kuongea vitu vya aibu Issa. Kwani China hamna maduka yote yale wanapitaga China. Badilisha hata zile nguo ulizoenda nazo bwana. Watu wananisumbua sana DM. Achana na Issa mnafiki. Mwanangu, sema ni msanii unakula. Kwa siku unakula kuku watatu, utanifilisi bwana. Bora nikuuze tu, nipumue. Jamani, msanii bwana nimuuze nipumue. Kwa siku anakula kuku watatu. Sana nifilisi huyu. Msanii bwana nikugawe tu nipumue. Jioni vyuku. Bado saa 1 anakunywa chai ya rangi kutengeneza sauti. Si unajua huyu jioni chai ya rangi anatengeneza sauti. Oya, na vitu vingi namfanyia gharama zake wewe. Ndio ada ya shule unaosoma chuo. Jioni chai ya rangi anapiga na majani kavu kavu kutengeneza sauti. Unajua ana sauti 7 huyu. Bado saa 10 saa 11 anakula kuku na chapati hizo. Yaani yote mazoezi yawe laini. Achangamke sauti ile nyororo. Kwa jamani niacheni na msanii wangu napambana. Mara mseme mvivu wa kulima, mvivu wa kuchunga ng'ombe, mvivu wa kukata mkaa. Asa unaweza kukata mkaa wewe. Unaweza kukata mkaa. Yaani wasomi mna maneno. Chuki nichukieni, roho yangu niachieni. Huyu mwanangu kabisa ana miaka 18 si 17 si mwanangu. Mara sijui mvivu wa jamani, yaani wote mnajimaliza nyewe.